Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ninaamini kwamba ni kwa neema tu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema. Maana mimi na wewe tumepewa taarifa kutoka katoa ndugu wa rafiki, au tumejionea kwa macho wengine wakipoteza maisha, maana wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Ila mimi na wewe tumetoa nini ili tuifikie siku ya leo tungali hai? Ni ujanja nimetumia, ni fedha ningeweza kutumia, ni cheo niko nacho ningeweza kutumia, ila jipi nasema kwamba hapana. Ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia ulivyo, ninakualika, ninakuomba tafadhali, kwa moyo wa unyenyekevu, tuungane, twende tumwambie Mungu asante, maana tumeelewa. Sio elimu tungetumia, sio ujanja wala sio fedha tungeweza kutumia ili tufikie saa hii. Karibuni basi, na tutamwambia Yesu tawala maisha yetu. Twende tumwambie asante kwa kuwa ndiye ameifanya siku ya leo ili tukue jinsi tulivyo leo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeungana tukinyenyekea chini yako Bwana, chini ya kiti chako cha enzi, ili tuweze kusema asante na kulitukuza jina lako. Maana Baba, tumeelewa kwamba ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Hamuna ujanja tungeweza utumia, wala sio cheo tungeweza utumia, wala sio fedha tungeweza utumia ili tuifikie saa hii, ili tuione siku ya leo Jumanne hii, ila tunaamini ni kwa fadhili zako. Na ndio maana Bwana, kwa kuona tarehe hizi 19, tarehe hizi 10, 20 ambao umetuwezesha tuifikie, ni kwa neema na fadhili zako. Tunalitukuza jina lako Baba, tunakutukuza Jehova Jire. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana tunajua ni kwa neema tu. Pokea utukufu, utukufu ni wako Baba, heshima ni vyako Jehova, maana tunalitukuza jina lako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa pumuzi Bwana, maana tumeelewa pumuzi tunaopumua, tunapumua ni kwa neema tu Baba, hatuweze kuinunua. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini tayari pumuzi imekatika. Mungu, tumetoa nini? Baba, tumetoa nini? Ila ni kwa fadhili zako, ni kwa rehema zako, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Tukubali basi wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Tumejiweka wazi, tunaomba tuoshe, tutakase, ili tuje mbele zako tukiwa na kibali. Naleta kwanza moyo wangu binafsi. Bwana Yesu, unanifahamu, unanijua. Tazama kulala, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unayafahamu mawazo yangu, fikiria zangu, unajua kuwajibika kwangu, unaifahamu hudumu ulioweka ndani yangu. Tazama, uangalie jinsi nilivyowajibika, uangalie kama nimetenda kama ungetaka nitende. Bwana, ikuta sijajibika kama unavyotaka, basi naomba nifinyange. Nikanyage, ukanyaga Moyo wangu ufuwe kwa damu yako ya thamani. Achilia damu yake nidondokeye, matone ya damu yako Bwana Yesu. Niko chini ya bomba lako, naomba nifue ili nije mbele zako bila lawama, ili Ibilisi asipate neno lolote ya kuweza kunishitaki, ili nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Nina neno moja Bwana nitazidi kuomba wakati ninaobakiza hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha kushika njia zako na utembea katika, kushika sheria yako na utembea katika njia zako. Niangazie. Asante Bwana Yesu. Ninamleta msikilizaji wangu ambaye muda na saa na yeye anasikia kiti cha rehema, maana amesikia sauti yako Bwana, ameelewa tena maombi ya mwenye dhambi ni kelele, na ndio maana amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kusamehe, amekubali kutenga muda kwa ajili ya wewe Bwana. Naomba ukamrehemu, maana amekubali, ameleta uovu wake, ameona amekosa amani ndani ya moyo, maana anapolala na andamana uona uovu na andamana naye, anapokuwa ofisini anauona uovu na andamana naye, anapokuwa anatembeza gari yake, anapokuwa anatembea, anapokuwa shambani, anaona uovu kiandamana naye, lakini amechoka, na ndio maana ameamuru na kukuletea Bwana Yesu. Wewe ambao ni sadaki ondoayo dhambi, wewe ambao ndio tumepewa, wewe ambao ndio tumepewa ili tukuwe salama ndani ya jina lako, na ndio maana nakuja mbele zako, nami ninaomba kwa ajili yake Bwana Yesu, ninakusihi Bwana, basi futa jina lake katika itao cha maangamizi, katika itao cha mauti, ukaliweka katika itao cha uzima, maana ya kale amekwisha na mapya ameingia. Ukaachilia Roho Mtakatifu ndani yake, ukamupe moyo wa upendo, ukamupe moyo wa utulivu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane mimi, wala sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili uonekane we katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa, nijaze hekima yako Bwana, niongoze, nitumie kama chombo, nijaze Roho Mtakatifu bila kipimo, nireweshe kwa Roho wako. Achilia Roho Mtakatifu akuwe muratibu wa kipindi hiki, akuwe muratibu wa msikilizaji wangu. Tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu vifunike mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Ni ndio maana ninanyamazisha shetani, Ibilisi akasikia na utawala wake wote. Maana Yesu uko mahali hapa, Roho wako iko mahali hapa, Ibilisi nakimbia. Na ndio maana Ibilisi nisikie muda na saa hii, na utawala wako wote hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu. Mbinu zako zote na ujanja wako wote vimefungwa upitia rikorobosika rabasaka rikondorobosika, upitia jina liyo juu ya majina yote, ni jina yenye nguvu, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Asante Bwana Yesu. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, kwa wale ambao wanaendelea kuniombea, wanaendelea kutuombea ili huduma ya Mwenyezi Mungu isonge mbele. Kwa kweli maombi yenu nahitajika sana. Ninajua Ibilisi afurahie na huduma hizi. Najua vikao kuzimu vinatendeka, vinafanyika kwa ajili ya kuweza kutafuta jinsi ya kuvunja huduma hizi. Lakini kwa ajili ya maombi yako mtoto wa Mungu, sijui inawezekana unanifahamu au haunifahamu, lakini ninakushukuru. Ninamtukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wewe unaoendelea kuniombea, unaendelea kukumbuka kuniombea, na wale wote wanaosema waziwazi, wanaojitabisha Wanaoomba kufunga na kuomba, wanaojiachilia masiku kadhalika, wiki kadhalika, wakiwa mbele za Mwenyezi Mungu na kutuombea. Ninaomba Mwenyezi Mungu aende kujaza mafuta. Ninaomba Mwenyezi Mungu aende kubariki, abariki familia yako, abariki uzao wa tumbo lako, abariki kazi ya mikono yako. Sitachoka kuwabariki. Naomba Mungu aende kuwajalia neema, maana kazi mnayoifanya ni kubwa. Maana hii huduma inaendeshwa kwa ajili ya maombi yenu. Nyinyi mnaowezidi kujitoa na kutuombea. Ninakuomba na wewe unaopokea ujumbe huu, inawezekana umepokea ujumbe kupitia YouTube. Naomba tafadhali uniombee ili huduma, maana shetani atafurahia akiona kama watu wanaenda kufunguliwa, watu wanaendelea kujibiwa, milango ya kuzimu inaenda kuvunjika, kuta zinaanguka, hatafurahia. Lakini kwa maombi yako, narudilia tena, lakini kwa maombi yako tutaendelea kusonga mbele. Endelea mtoto wa Mungu, tuungane. Ninawashukuru zaidi tena na wale wengine ambao wanajitoa, wanatunga mkono kwa ajili ya habari njema, kwa ajili ya kazi ya Bwana, wanajiachilia, wanajinyima, wanakubali kile ambacho wamejiachilia ili kazi ya Bwana kuiunga mkono Injili, ili Injili ikapelekwe katika maeneo mengine kwa wale ambao wanahitaji ujumbe, wanahitaji mafundisho, wanahitaji kufunguliwa. Nasema Mungu awabariki tena. Na bariki kazi ya mikono yenu, awajalie baraka, aongezee mnaotoa, awajalie kile mnachokiomba, na aongoze katika safari ya kuelekea mbinguni. Awape neema, awape moyo wa kumaliza vema safari hapa ulimwenguni. Mubarikiwe sana, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, mubarikiwe sana nyinyi nyote mnaojitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amina. Basi ujumbe wa leo tena unarudia kuja kutusaidia na kutuambia tukue macho, maana tuhakikishe kama mataa yetu ana mafuta. Basi karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Injili Takatifu ya Mathayo sura ya 25, nasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Mfano wa wanawake 10, wa wasichana 10. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema mfano wa wasichana 10. Wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao wakaenda kumulaki bwana harusi. Watano miongoni mwao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta. Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Kwa kuwa bwana harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala. Usiku wa manane kukawa na kelele, haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumulaki. Hapo wale wasichana wote wakaamuka, wakazitayarisha taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali mwende dukani mukajinunulie.
Wasichana walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi. Kisha mlango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie. Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui nyinyi. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia siku ya leo. Neno la Mungu inakuja kutusaidia. Naamini kwamba inawezekana hili tunaambiwa leo, inawezekana iko kwetu. Maana yake tunaambiwa kwamba tukeshe, tukuwe macho, maana tujui wala saa Bwana atakuja lini. Tunarudiwa kuambiwa tena kesheni, maana nasema, kisha Yesu akasema kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Tusije tukakuwa kama wasichana wapumbavu. Maana yake tunaamini na tunasema ni Wakristo, lakini hatuna mafuta ndani ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ipewe sifa. Maana tuna kibali cha kuweza kuingia ndani ya harusi, ndani la jumba ya harusi. Hatuna kibali, hatuna mulaliko, hatuna. Tutafakari, tufikirie. Hawa wote 10 walikuwa na mataa. Maana yake sisi wote tunaitwa Wakristo. Haleluya. Tunaitwa Wakristo maana tumebatizwa. Wengine wamepata iparamara, kwa wale ambao wamepata iparamara. Wengine wanaitwa ni Wakristo, wamempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini mafuta hamuna. Mafuta hamuna. Yesu anatutuma kununua mafuta ya mataa ili taa yetu iweze kuangaza, iweze kuwa na mwanga, ni lazima ikuwe na mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana wote walisimama, wote walijua kama wataenda kumlaki bwana harusi, wataenda kumlaki bibi harusi, lakini mawazo yao hakuweza kwenda kama vile walikuwa wanafikiria. Na ndio maana tunafikiri sisi wote tunasema kwamba tayari tuko tunaelekea mbinguni. Sisi wote ni Wakristo, ni Wakristo. Maana yake kwa sababu nimebatizwa, naweza kusema nimebatizwa, nimepewa taa, nimepewa taa, lakini hiyo taa kuna mafuta nakuwa naweka mafuta. Maombi yetu na Ukristo wetu unaandamana na matendo, na matendo. Tujiulize, tuangalie. Leo akija Yesu, ninaingia naye, nina kibali cha kwenda kumlaki angali anakuja kwenye wingu. Nina kibali, una kibali kaka dada. Maana yake tuseme kwa sababu ni Mkristo nitaenda kumlaki, lakini ningali katika hali mara ambapo ningeweka mataa, ningeweka mafuta. Kuna uzinzi, kuna jaruzi, kuna kiburi, kuna kuwatenga wengine, kuonea wivu, kuna kujipenda, hakuna moyo wa upendo. Mara nyingi ninasema, kuna wakati tutasema, Mungu ungeniongezea muda, ningetenda mema, ningesaidia, ningewatazama wagonjwa, ningewaunga mkono watumishi wa Mungu, ningeunga mkono injili songe mbele.
Ningesaidia kanisa, ningejitoa. Ukiniongezea muda, naweza kuwasaidia wale maskini, naweza kuwasaidia wale yatima, naweza kuwasaidia, naweza kutetea haki ya binadamu, naweza kusaidia bila kuangalia ukabila, bila kuangalia umaskini, bila kuangalia uni nani. Haleluya. Na ukiniongezea muda, ningeacha uzinzi, ningeacha ulevi, ningeacha usharati, ningeacha wizi, ningekuwa na moyo wa upendo, ningeacha uongo, ningeacha matusi. Lakini haitawezekana tena, haitawezekana tena. Na ndio maana ujumbe wa leo unakuja unisaidia na kukusaidia wewe ambao una taa lakini bado mafuta, uweze kununua mafuta kabla haijafika, maana saa ikifika hautaweza kupata na wakati tena wa kwenda kununua mafuta. Ukienda kununua mafuta utakuta umechelewa, utakuwa kama wasichana hawa, si walienda kununua. Maana bwana bebe harusi alikuja usiku. Maandiko yanatuambia kwamba usiku wa manane, maana usiku wa manane ndipo walisikia kelele, wote wakasimama wakaamuka. Lakini katika hivyo vikundi viwili, basi kundi kisipokuwa na mafuta kina mataa kilishindwa weze kuingia bila mwanga. Ni lazima ukuwe na mwanga, maana mwanga moyo wetu unaangaza. Una kibali ndani ya moyo wako, una kibali. Maana ninaulizwa kama nina kibali ndani ya moyo wangu, taa langu linawaka kulingana na matendo yangu, kulingana na matendo niko nayatenda. Muda na saa hii nikisikia kelele ya turumbeta, nina kibali cha kwenda kumlaki Bwana wa mabwana, Bwana Yesu. Una kibali kaka, una kibali baba, una kibali mama. Kaa ukatafakari. Ninaomba mahali ulipo ukatafakari. Je, muda na saa hii Bwana bibi harusi akija au Bwana Yesu akija, ninaenda naye? Nina kibali cha kumlaki, nina kibali, ninastahili mbele zake, ninastahili au sijastahili? Nifanye nini? Leo ninunue mafuta, leo nikubali kubadilika, leo nikubali kumwambia Bwana Yesu nahitaji ubadilika. Bwana Yesu, nilikuwa najipenda, ni lazima nivale moyo wa uhuruma, maana wewe ulio na moyo wa uhuruma, maana ulio na upendo, nami inanitakia nianze kuonesha upendo kwa jirani yangu, nianze kuonesha upendo kwa ndugu yangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unachukua mwamuzo, mwamuzo ni wako, maana tunaambiwa kwamba Yesu anatuambia, kwa hiyo kesheni hamjui siku na saa. Hatujui bibi bwana harusi atakuja lini, hatujui Bwana Yesu anarudi lini. Inawezekana ni usiku wa manane, inawezekana ni jioni, inawezekana na kwa ofisini, inawezekana ninakuwa kwenye huduma, inawezekana nitakuwa kanisani, inawezekana utakuwa ndani ya gari yako, inawezekana utakuwa ndani ya ndege, inawezekana utakuwa juu ya baskeli yako au bodaboda, au unapelekwa, au uko ndani ya basi, au uko shambani. Atakuja wakati ambao hujui. Anaweza kunichukua, anaweza kukuchukua, au turumbeti naweza kulia na tukasikia kwamba Bwana Yesu amerudi kuchukua kanisa. Je, niko katika kundi wanaochukuliwa watakapoenda kumulaki, au nipo katika kundi takapoteseka na kubaki ulimwenguni? Nikajiulize, nikatafakari. Naomba ukatafakari, ungali na muda, maana tungali na muda. Kila mara ninasema muda wetu naondoka, na ndio maana habari njema inaenda kuhubiriwa. Yesu hajachoka. Yesu anasema, wanangu, nimewapenda kabla mujanijua, nimewapenda kabla mnanuka zambi. Njoni, njoni niwasaidie. Tukubali, Tukubali kuwa na huruma, tukubali kujifunza kwa Yesu wa msalaba, tukubali kujifunza kwa Yesu aliyoteseka kwa ajili yetu, tukubali kumkabidhi maisha yetu, tukubali kumwambia Yesu ndiyo, tunakubali kubadilika, tunakubali kuachana na usharati, tunakubali kuachana na uzinzi, tunakubali kuachana na ushirikina, tunakubali kutegemea mabwana mawili. Wengi wanategemea mabwana mawili. Nawe utakuwa katika kundi ile ambao ya wasichana ambao wamesahau mafuta, wamepeleka tatu. Maana yake ungali unategemea mganga wa chenyeji, ungali unategemea nguvu za binadamu kama wewe, ungali unategemea nguvu za binadamu, na ndio maana unaishi kwa hofu, na ndio maana unaishi kwa oga, maana ambao umemtegemea ni binadamu, sio Mungu. Lakini heri ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu. Maandiko matakatifu katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, binadamu chini ya jua hakuna jina lingine tumepewa ambayo binadamu anaweza kukombolewa, ni jina la Yesu, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina lenye uwezo. Tukubali, maana tutende mema wangali tungali na muda. Mtumishi wa Mungu, fanya huduma kwa ujasiri, ungali nafasi, ungali na muda, muhudumu, endelea na kazi ya Bwana. Kiongozi mheshimiwa, endelea kushughulikia usimamia ambao umepewa, kusimamia bila kuangalia ubaguzi, bila kuonea, bila kudharau, lakini wote waone kama wote wanalingana, kama watoto wa Mungu, kama Yesu alivyoona kama sisi wote tunalingana, akakubali kuteseka kwa ajili yetu, akakubali kujitoa kwa ajili yetu, na sisi tunaitiwa kuiga mfano kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Cheo chako isikupe kujiinua na kuwa na kiburi na kuwadharau wengine, maana mwenye nyumba asija ikukuta mahali hapo, lakini aje ikuta unatenda kazi na chapa kazi kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ukweli na kufuata sheria ambao umeitwa kufuata kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Tusiwanyanyase wanyonge, tusiwanyanyase wa wengine, tusikumbwe na tamaa, tumeze rushwa ili tuwanyanyase wengine, tuwanyanyase wa yatima, tuwanyanyase wa maskini, hao wajane. Lakini tufanye kazi kwa ujasiri, tuungane, na ndipo Mungu ataenda kutubariki, na ndipo Mungu ataenda kukuinua, na ndipo baraka ya Mungu itaenda kuandamana na wewe, na ndipo utapewa tena na maisha marefu, na siku moja na muone Bwana. Zaburi ya 27 mstari wa 4 ndiyo inasema kwamba kila mara ninaikumbuka, maana inasema neno moja, maana jambo moja ninaotaka kwa Bwana, niishe ndani ya nyumba yake, niuone uzuri wake, nitazame uzuri wake. Sijui wewe jambo gani unahitaji kwa Bwana Mungu ambaye anautetea usiku na mchana. Basi mtoto wa Mungu, haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Sijui kama utaambiwa kwamba utafukuzwa na usema ondokeni, siwafahamu, siwajui, siwajui, maana nawafukuza kama waliochelewa, walichelewa, maana waliambiwa lakini wamechelewa, walilala. Kuna wengine wamelala katika usingizi, wanaona maisha yanaendelea, tunaendelea kufurahia dunia, lakini siku ya kadhalika, siku ya adhabu inakuja ghafla, siku ya tabu inakuja ghafla. Wakati yote tunasema ni shwari, mambo yanaenda vizuri. Na ndio maana tujinunulie nasi mataa, tujinunulie mafuta, tuweke mafuta, tukubali mataa yetu ende kuwa na mafuta, maana mioyo yetu mafuta ya anayoandamana, maana matendo yetu tunayofanya andamane na imani yetu, ili na siku moja turumbeti kilia au nikifa ukifa uweze kumuona Mwokozi Bwana Yesu, uweze kuona ufalme wa mbinguni, uweze kukiona kile ambacho natamani kumuona mwana wa kondo. Ubarikiwe sana.
Roho Mtakatifu mwaminifu, ninakusaidia kumfundisha msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo msaidie, ili tusikuwe wapumbavu, lakini tukuwe wenye busara kama wasichana watano wenye busara walioandaa taa zao wakaandaa na mafuta yao kwenye machupa, na ndio hawakuweza kuaibika, maana bibi harusi alipochelewa walilala, ila waliamuka na mataa wakongeza mafuta yao, na mataa akaendelea kuwaka, na wakaingia pamoja katika jumba la harusi. Nasi tunaomba ili siku moja tukaingia katika jumba ya harusi ya mbinguni ya mwana wa kondoo, ambapo tutakuwa na furaha ya milele. Asante Roho Mtakatifu, enda kumfundisha na kumwelewesha msikilizaji wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia, mahali ambapo basi tunaona kwamba hatujakuwa tayari, tumwambie Mungu niguse, na tumwambie tuwezeshe kabisa, tuanze upya. Mungu anaweza kukusaidia vile ambavyo vimekuzuia. Inawezekana kama nilivyosema, dhambi ni imekuzuia kusonga mbele, uzinzi umekuzuia kusonga mbele, umekata tamaa, au mambo ya dunia, kupenda dunia imekuzuia kufanya kazi ya Bwana, imekuzuia kusonga mbele katika imani. Mwambie Yesu leo, niguse tena, nitakuwa salama. Mwelezee shida lako, mwambie mahali ambapo anaokuwa anapokushitaki, ili usiendelee kusonga mbele, ili turumbeta ikilia au saa ikifika, kinachokuzuia kuweza usiingie pamoja naye kumlaki. Mwambie niguse, kivunje na kiharibishwe na kife. Mwambie, mwamuru Yesu, mwambie naomba kife. Kila mara ninasema wewe ukiwa umekumbwa na pepo ya uzinzi, unakubali kusema Yesu, ninakusihi, ninakuomba, ninakuamuru, naomba amuru hii pepo ife ndani yangu, iangamizwe, naomba niguse na pepo hii ikafe kabisa. Unakubali kumwambia, unakubali kumwambia roho ya wizi naomba ife ndani yangu, roho ya jaruzi ya ubaguzi naomba ife ndani ya moyo wangu, roho ya kiburi naomba iangamizwe ndani yangu, roho ya usharati naomba iangamizwe ndani yangu, roho ya urevi, kutumia madawa ya kulevesha, kulewa na kujitapikia, unaenda unajikojorea, hiyo roho sema naomba ife, ife ndani yangu. Mwambie Yesu, naomba iangamize roho ya ushirikina, roho ya kiburi, roho ya uwaji naomba ife, roho ya kujipenda, maana wengine siwapende, roho ya dharau naomba ife kulingana na cheo, roho ya majivuno naomba ife. Majivuno yanayosababishwa na cheo, majivuno yanayosababishwa na mali, mwambie Yesu naomba ife. Yesu akuumbie moyo mpya, Yesu akuwe moyo mpya, ya kale na kwisha na mapya naanza. Yesu akikugusa utakuwa salama. Ila tunaombea wagonjwa, tunaombea waliotuma mahitaji yao, wanaoteseka, ili Yesu aende kuwagusa. Mwambie Yesu niguse, mwelekeze magonjwa yako, mwelekeze ivimbe chako, mwelekeze tatizo yako. Inawezekana uko hospitalini, lakini Yesu akikugusa, Yesu akinyosha mkono, hakika utakuwa salama. Mwambie Yesu niguse. Mwambie aguse tumbo lako, aguse mtoto wake aliyo ndani ya tumbo lako. Haijalishi wamemwambia, wamemnenea mabaya, lakini Yesu, mwambie Yesu ambaye ni Bwana mabwana, jemedari mkuu. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Basi ninamleta msikilizaji wangu ambaye amesikia ujumbe huu na umemgusa kabisa, haiona anapoelekea, anapotoka, anapokwenda, lakini ameona lazima ajiweke wazi mbele zako. Alikubali kuwe Bwana na Mwokozi. Anaomba na amuru roho ambayo imemtesa ndani yake, ikiwa ni roho ya uzinzi, ya usharati, roho ya wivu, ya kiburi, ya hasira, majivuno yanayosababishwa na Na utajiri na mali anayosababishwa na cheo ako nacho, maana ameona kwamba isije kawa kizuizi cha kuingia ufalme wa mbinguni. Na ndio maana siku ya leo anaamuru na kusema na ruhusu ife, ife ndani yake, ile roho ya kiburi, ile roho ya usharati ife ndani yake. Anasema ife roho ya uzinzi, kijana huyo, binti huyo, anasema na iruhusu roho hiyo kangamizwe, roho hiyo kateketezwe kwa damu ya Yesu. Nami ninaomba amba anaomba roho ya ushirikina ife, roho ya uzinzi ife, anaomba roho ya uongo ife, roho ya matusi, roho ya kuabudu sanamu, maana kutegemea waganga wa chenyeji, anasema ife. Bwana usinyamanze kimya, Bwana usinyamanze kimya. Amejiweka wazi, anasema roho ya ubaguzi ife, roho ya kula rushwa ife. Yesu, tembea katika muda na saa hii, nyosha mkono wako wenye nguvu na mamlaka, usinyamanze kimya, maana amejiweka wazi, amekubali uchagua wewe, amekubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekubali utegemea wewe, amekubali ukurudilia. Ameona mambo hata ikuwa na utajiri, hata ikuwa na mambo yote ya dunia, bila wewe ni bure, maana amesikia kwamba saa itakuja ghafla, maana mauti inakuja ghafla, wakati hatujajua, wakati hatujajua. Na ndio maana anahitaji utayarisha maisha yake, anahitaji kuungana na wewe Bwana Mkombozi, wewe Bwana rabasikorobosika rabasikorobokosika rikorobosika rikondorobosika robosika, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninaangamiza roho hiyo, ninaangamiza roho hiyo, ninaivunja na kuiteketeza, ninaachilia damu ya Yesu, inaharibu, inateketeza roho ya uzinzi inaungua, roho ya pepo ya uzinzi inatoweka, ya usharati, ya kula rushwa, ya majivuno, roho ya kiburi, roho ya ushirikina, roho ya uwaji, roho ya wizi ikateketeye kwa jina la Yesu. Naachilia damu hiyo, naachilia damu ya Yesu. Naomba mtoto huyo wa kiume na kike, naomba mtoto wa kiume na kike aweze kuwa huru tena, aweze kuwa huru tena ndani ya moyo wake, maana alikuwa moyo, maana alikuwa na amani, alikuwa ana amani. Roho inaenda kumvuta katika uzinzi, ilikuwa inamvuta katika usharati, lakini leo inaangamie. Rikarabasaka rikorobosika rikandarabasaka rikorobosika rikatarabasaka tandarabasaka robokondorobosika, kwa jina la Yesu, ambaye Bwana nakubali, ambaye anatamka na kinywa chake anasema ife hiyo roho yote ambayo imemtesa ife kwa jina lako Bwana Yesu, ikateketeye. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao wamejiweka wazi, kwa wale ambao wamekuwa huru, kwa wale ambao wameandamana na wewe, wamekubali wewe ukuwe Bwana na Mwokozi, basi wajalie neema, wape moyo mpya, wape moyo wa ushindi, wape Roho Mtakatifu hata wawezesha katika safari ili ya kuelekea mbinguni. Asante Bwana Yesu. Basi na muda huyu tunaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Nawe ukikuwa ni mgonjwa, iwe ukiwa unaunguza mgonjwa wako, inua mkono wako wa kulia, muguse, guse. Nawezekana uko hospitalini, nawezekana uko nyumbani, mahali popote ulipo, au ni wewe mwenyewe, basi weka mkono wako mahali panapoumia. Ikiwa unaumia mwili wote na wewe peke yako, basi weka mkono kifuani, na ukiamini Yesu mwambie, ukinigusa na kuwa salama. Achilia matone ya damu yako, nitakuwa salama kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya ndugu yako. Mwambie Yesu, usiangalie magonjwa na aiko namna gani, usiangalie ukubwa wa magonjwa, lakini ende kumtegemea Bwana Yesu. Ujue na utafakari uwezo wa damu ya Yesu, ujue na utafakari nguvu imo ndani ya damu ya Yesu. Hiyo nguvu inaweza kuvunja na kuteketeza mamlaka ya giza, mamlaka ya shetani. Na ndio maana na wajawazito wataweka mikono yao juu ya tumbo. Bwana, tembea mgonjwa huyo, tembea mmoja baada ya mwingine, ambaye amekubali kama Yesu unaweza, ambaye ameweka mkono mahali pale anaumia, ameweka mkono, amemwekea mtoto wake, ameweka ambaye anamuunguza. Bwana Yesu, achilia damu yako, nami ninaomba hiyo damu iliyotoka Kalvari, ile damu iliyotoka kichwani ikaanze kudondoka, ikateketeze, ikaharibu magonjwa Amemtesa muda kadhalika, mama huyo, baba huyo, kijana huyo, binti huyo, mtoto huyo ambaye ameteseka muda, angalia weza tena fedha ya kulipa hospitalini, hana na uwezo. Bwana, naomba jidhihirishe Jehova Jire kwa damu yako Bwana Yesu. Ninaiamini damu yako Bwana, achila ya rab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 asaka rababababababasaka rabababababasaka. Endelea kuachia damu ya Yesu, achia juu ya mama ya tumbo ya mama huyo, achia juu ya miguu yake, achia juu ya kichwa chake, juu ya shingo lake, juu ya ruavuni mwake. Magonjwa yanatoweka, vichoma inatoweka, vinavyotembea ndani ya mwili wako vinatoweka kwa damu ya Yesu. Napona ya kuteketeza, haijalisha ni nguvu ya giza ya kishirikina anaotumia wanaogeuka kwa madudu, kwa wanyama wanaotumia radi. Napona kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, natamka uzima ndani ya Yesu, maana ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna uzima. Ninaachia hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene uzima. Natamka uzima juu yako baba, juu yako mama, juu yako mtoto, mahali popote alipo, mahali ambapo anateseka, ulipo hospitalini, ambao unasikia maumivu mwili mzima, ambao magonjwa yamekosekana, wadaktari wamepima namna gani, hakuna magonjwa yameonekana. I command you Jesus Christ, robosaka rikondrobosaka robokosaka rikondrobosika. I command you Jesus Christ, ninakuita Bwana Yesu, ninakuita Bwana Yesu, dakta wa madakta, mfalme wa wafalme, wewe ambao unaweza, kwa damu yako Bwana Yesu napona na kuteketeza. Mutibu mama huyo, mutibu kijana huyo, binti huyo ambayo magonjwa yote yamekosekana. Bwana Yesu, ingilia Bwana Yesu familia hiyo, tawala familia hiyo, ambao wote wako kitandani, ambao wote wamelala chini, teketeza magonjwa ya homa, achilia damu ya Yesu, damu yako Bwana Yesu ikatiririke, ikatiririke juu yao. Natamka uzima, natamka uhai. Bwana, nyosha mifupa, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, magonjwa Bwana, magonjwa ya homa, magonjwa ya kichwa kinaumia, magonjwa ya meno Bwana, magonjwa ya macho. Yesu, endelea kutembea, endelea kugusa Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawaleta wajawazito ambao wanateseka muda na saa hii Bwana, usinyamanze kimya Yesu Mesia, ambao ameshika tumbo zao, ninaachilia uzima, wawezeshe wanaoelekea hospitalini, wanaokaribia kujifungua, ambao Bwana inaonekana kwamba haiwezekane, lakini kwa damu yako Bwana Yesu inawezekana. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya mama huyo ambaye ni mjamzito, ambaye muda iko hospitalini na lakini wanamwambia kwamba bado, wamwambia mambo iko vibaya. Naachilia damu ya Yesu, maana utawala wako ndani ya jina lako Bwana Yesu. Fungwa tawala mama huyo, natamka kujifungua salama, natamka uzima juu ya mama huyo, juu ya mtoto ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi ni namna gani, vifungo vya shetani vikutane na damu ya Yesu, naponda kwa damu ya Yesu. Rikabarasaka rikorobosika rabasaka, ninaponda kwa damu ya Yesu, navunja, nafungua, nakatakata minyororo, mtoto kuwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba zinakatika, kamba za ishirikina, kamba za shetani zinakatika kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Tawala anahitaji amani ndani ya ndoa yake, anahitaji furaha. Tawala watoto wako katika wanahitaji kuhudumia, wanahitaji kusoma, wanahitaji Bwana wasaidie katika masomo yao, wanahitaji katika wito wao. Bwana endelea kuwa pamoja nao, wajalie neema, wajalie baraka. Anahitaji uchumi, Yesu muwezeshe, muwezeshe, wezeshe walio katika hali ya kwenda kufunga ndoa, wasaidie Bwana, ukawasaidie, wasimamie. Tunawaweka wote mikononi mwako Bwana, tunaleta na watoto wako walio katika shida ya ndoa, tunatamka amani. Wewe ambao ni Mungu wa amani, achilia amani kwa jina la Yesu, na achilia amani kwa jina la Yesu, ikuwe nuru leo. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amina.
Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Usichoke kuomba, maana maandiko katika Injili takatifu ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza nasema kwamba Yesu akatoa mfano akisema, inawapasa kuomba bila ukata tamaa, haijalishi ni muda gani, ila ninakwambia usichoke, tuna Mungu mbinguni, tuna Mungu mbinguni na tena nao tujali. Basi mtoto wa Mungu, endelea kuomba, ila tuende ukumbuka mimi na wewe juu, ende utafakari juu ya siku yangu ya mwisho, maana nikitafakari juu ya mwisho ya siku yangu ya mwisho itakuwaje? Nitaogopa dhambi. Na wewe na ukahakikisha ukiendea utafakari hivyo, utaogopa utenda dhambi. Barikiwe sana, uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Ubarikiwe mtoto wa Mungu, kwa heri na Mungu akae pamoja na wewe. Amina.